Umebadilika sana. Tatizo nini ndugu yangu?
Unajua rafiki yangu, siku zote ilikuwa nikihisi unanidanganya. Nilikuwa nahisi kwamba taarifa zangu huzifikishi kwa yule binti, lakini nimekuja kubaini leo kuwa ulikuwa unafikisha ujumbe wangu. Tatizo ni mjomba wangu.
Francis,
Mbona unacheka?
Sicheki kwa dharau, ila nafurahi kuwa umefahamu kweli, kwa sababu ulikuwa uniamini kila siku ninachokuambia, unahisi sifikishi ujumbe. Lakini Francis, kumbuka kuwa mjomba wako ni tatizo kwenye kijiji hiki. Yule binti alikuwa anafahamu fika kabisa, na sio binti tu, wana kijiji wote wanatambua kuwa mjomba wako ni hatari kwa kijiji hiki, ni mchawi kupindukia. Hebu kumbuka ni wasichana wangapi mapoteza kuhusiana na mapenzi, amewaua yeye. Na hata tukio la marehemu mpenzi wako Batuli, kila mmoja aligundua kwamba chanzo cha kifo cha Batuli ni mjomba wako. Tizama, na leo umehamia kwa binti mwingine. Francis, nilikuwa nashindwa kukuambia tu kweli.
Jambo hili ilikuwa sikupenda kulizungumza sana, kutokana ilikuwa sitaki watu wajue kinachoendelea, lakini wacha nikueleze.
Ndio.
Mjomba wangu anataka nifuate zile tabia alizokuwa nazo, na zile tabia mimi sipendezi nazo mjomba anazofanya, na maanisha kwamba anataka nilisishe uchawi, na mimi sipo tayari. Kwa ameniambia kwamba kama umekataa hivi basi itakuwa hivi, ndio kama hivi unavyoona.
Hebu tujaribu kuangalia sehemu nyingine ya kwenda kutafuta mchumba, lakini sio hapa kijijini.
Ndugu yangu, vita ya mwili ni tofauti sana na vita ya roho. Vita ya rohoni ni ngumu sana, kwa sababu roho ndio iliyobeba mwili. Afadhali ingekuwa vita ya mwili, kwenda ningeweza kuishinda, lakini ni vita ya rohoni. Na ndio maana vitu vyote huanzia rohoni, hujidhihirisha katika mwili. Kila kitu unachokiona kinachotokea kwenye maisha yetu, asili yake kimetokea rohoni. Maana yangu ni hii: mjomba yeye ananitazama katika ulimwengu wa roho wa giza wa kichawi. Na ndio maana leo hii mtu yuko hapa anaweza akafanya uchawi akafa mtu ambaye yuko Mwanza, mtu ambaye yuko Mbeya, ambaye yuko Morogoro. Je, unadhani mimi labda nikaamua kuchukua hatua ya kuondoka hapa? Na hata hivyo nishachukua hatua mara kibao za kutaka tu kuondoka, kumuvu kwenda kutafuta maisha, lakini najikuta wapi? Kama vile mtu ambaye narudishwa kama vile ng'ombe anayekokotwa na kutaka kukamuliwa. Ndio ilivyo kwangu,
Pole sana rafiki yangu,
hata sijapoa.
najua unapitia mengi sana ndani ya kijiji hiki. Unajua Francis, hata mimi mara kwanza nilikuwa najua nawe pia ni mojawapo kuungana na mjomba wako kuwa ni mchawi. Ilifika kipindi nikajua ukweli wote kuwa wewe sio mchawi, na ndio maana mpaka leo tuko wote. Hakuna rafiki ambaye anaweza kukaa karibu naye na kuzungumza. Marafiki wote mtaani wanakunyali, wanakuwa naye ni mmojawapo, wanachukia matendo ya mjomba wako. Lakini mimi nimejitoa mhanga kuwa naye bega kwa bega, angalau niangalie tunafikia wapi. Kwa hilo lilozungumza ni kweli, hatuna jinsi cha kufanya Francis, tumwachie Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu ataleta majibu kwa hili.
Nashukuru sana kwa neno lako, lakini pia nashukuru kwa imani yako, kwa maana unahofia Mungu. Naungana na wewe, naamini kabisa siku moja nitakuja kuoa na mimi nitaitwa baba.
Amina.
Vipi kuhusiana na hii? Mbona
Unajua leo nimeamka sana vibaya.
mambo yetu yale.
Kwa hiyo nikakimbilia huko shambani katengeneza hii hapa.
Nacheka kama mazuri.
Kawaida mwanangu, sio wanaume.
Da.
Matatizo yenyewe haya.
Basi wacha mimi ni wahi nyumbani kwa sababu siko poa sasa.
Kwa nini usingepumzika kidogo?
Wacha tuondoke.
Yule mzee amekuja pale ofisini, mzee Ngagu yule. Anataka tumstopishe Boka asiendelee na ujenzi pale kwenye eneo lake.
Hivi unajua mzee ni mpumbavu sana. Kwa sababu kukaa hapa kijijini ataka jione ni mbabe sana. Sasa mtendaji, nakuomba uandike barua. Kila mtu aje na hatimiliki zake pale. Kwa sababu mzee bwana huyu ni mtata sana hapa kijijini.
Ananipa mashaka hata mimi pia. Unajua kwa sifa ambayo mimi ninasikia kwenye hiki kijiji inanipa mashaka hata mimi kwenye kazi yangu.
Wajua yule mzee mambo yake haya, kwa sababu hata watendaji wanaokujaga hapa hawakai. Wewe ni mtendaji wa saba kama sasa saba wa 10.
Wa saba?
Yaani wakija hawakai. Yaani wanafanyia figisu figisu, uchawi uchawi mpaka wanaondoka. Yaani watu wakija hapa hawakai. Ni mtata sasa. Nachokuomba mtendaji, andika barua. Boka na yule mzee Ngagu waje ofisini na hati miliki zao.
Sasa mwenyekiti, mimi nikuombe kitu hiki kimoja. Tumsaidie Boka. Na sio Boka tu. Mwanakijiji yoyote yule akitaka kujenga hapa ni lazima apate hatimiliki ya kiwanja. Yeyote yule. Na hata kama mtu akitaka labda eneo la shamba, lazima apate hatimiliki ya shamba lake.
Ni kweli.
Hiyo ni muhimu sana na serikali imetuelekeza tufanye hivyo. Wengi ambao wanakaa kwenye maeneo hawana hatimiliki.
Kweli.
Na serikali imetuagiza hivyo. Sasa sisi kama viongozi, mimi kama mtendaji na kama mwenyekiti wa kijiji hiki, tusimamie kidete.
Basi hilo halina shida. Na kwa sababu hata ukiangalia pia wanakijiji wa hapa, na sio wanakijiji tu hapa, unakuta mtu sasa anaweza kanunua eneo bila kupata hatimiliki yake. Na ndio mwisho wa siku anakuja kutokea haya.
Ndio.
Ila okay, haina shida mtendaji. Wewe nenda safari yako, ukirudi ili swala tulifanyie kazi.
Basi wewe mimi nafikiri nitakukuta ofisini.
Basi sawa.
Hakuna shida.
Safari njema basi.
Hakuna shida. Basi baadaye.
Haya, Haya.
Hodi. Hodi.
Nani? Karibu.
Asante. Mzee, nimekuja kwako.
Karibu.
Na ujio huu ni wa kwako. Na nimekuja kupa taarifa. Mimi ndo nitakayejenga pale. Mimi ndo nitakayesimamisha jengo lile pale. Inamaanisha mafundi kama umeondoa, wako mafundi nitawaleta, wataendelea kufanya kazi pale. Mimi hapa ndio kijana ambaye naweza kuleta maendeleo katika kitongoji hiki. Huwezi kunitisha kwa chochote kile, wala huwezi kunisumbua. Sikuogopi na wala siwazi kabisa hata siku moja kwamba naweza nikakuogopa wewe mzee. Na niko tayari kwa chochote kile. Niko tayari kwa lolote lile.
Sikiliza wewe kijana. Hawa wote waliojenga mahali hapa, mimi ndio nilowakatia viwanja. Umeona nyumba hii? Basi mimi wananiheshimu, maana yake ndio nilowakatia viwanja. Na hata viongozi wakitaka maeneo ya kujenga lazima wanione. Sio unakurupuka. Hii ardhi unaijua vizuri. Hii ni urithi wa wazee wangu. Kipindi wanalimilikisha ardhi hii, wao walikuwepo? Hata huko serikalini wakitaka kuleta mabomba, wakitaka kuleta umeme, lazima wanione mimi. Sasa wewe unakunya tu, unaona pale ni eneo la babako lile. Lile ni eneo langu.